Hujambo na karibu. Nitakuwa nakuletea kitengo cha msamiati wa siku. Kitengo hiki kitakuwa kinatupa maneno na maana yake. Ni vizuri tujue maneno na maana yake ndiposa tunapotunga sentensi tuwe tunajua tunatunga sentensi tukitumia maneno na maana yake gani. Tuanze. 1. Kuhaha. Kuhaha ni kuwa na wasiwasi. 2. Kuogopa. Kuogopa ni kuhofu au kutaharuki. 3. Njekenjeke. Njekenjeke maana yake ni msukosuko. 4. Walituama. Walituama maana yake ni walitulia au walitulizana nyoyoni. 5. Msailiwa. Msailiwa ni mtu anayehojiwa. Mtu anayehojiwa au anayesailiwa. 6. Tumbo moto. Tumbo moto ni kuwa na wasiwasi. Kuwa na wasiwasi. 7. Mahafali. Mahafali ni sherehe za kuhitimu masomo shuleni au chuoni. Sherehe za kuhitimu masomo shuleni au chuoni. 8. Kung'atuka. Kung'atuka ni kuacha madaraka au uongozi kwa hiari ili kupumzisha mwenye uwezo au ujuzi zaidi. Nirudie. Kung'atuka ni kuacha madaraka au uongozi kwa hiari ili kumpisha mwenye uwezo au ujuzi zaidi. Huko ndiko kung'atuka. 9. Ghurufa. Ghurufa ni kombo au mpindo katika njia. Kombo au mpindo katika njia tunaita ghurufa. 10. Kichelele. Kichelele maana yake ni kiasi kidogo au thalili. Kiasi kidogo au thalili. 11. Stani. Stani. Stani ni kituo cha matwana. Kituo cha matwana. Pachipachi. Pachipachi maana yake ni baina. Baina au katikati. Katikati. 13. Mbizimu. Mbizimu. Mbizimu ni kifungo cha kufungia ukanda au mkanda. Kifungo cha kufungia ukanda au mkanda. 14. Kathia. Kathia ni mambo au matukio. Badala ya kutumia mambo au matukio unaweza sema kathia. Sawa sawa. 15. Ndanandana. Ndanandana ni kuruka juu na chini kama mpira. Kuruka juu na chini kama mpira. 16. Marisau. Marisau ni vipande vya risasi. Vipande vya risasi huitwa marisau. 17. Vite. Vite. Vite ni vilio vya uchungu. Vilio vya uchungu. 18. Manusura. Manusura ni walionusurika. Walionusurika au walioponea chupuchupu. Walioponea chupuchupu au walionusurika tunawaita manusura. Natumai umependezwa na kipindi hiki cha msamiati wa siku, na kama kwa kweli ni cha kuelimisha, tafadhali nijuze hapo chini. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, tafadhali penda video zangu na unaweza tumia watu wengine. Kuwa huru katika chaneli yangu kupenda, kuniandikia ujumbe, kutumia watu wengine au kufanya jambo jingine lolote ambalo ni nzuri. Ambao wamesubscribe, asanteni sana.
Zidi kupenda na kuniandikia ujumbe mfupi hapo chini. Mnanitia motisha sana, ndiposa nami kila kuchao nawaletea video mpya ya masomo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.